Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.
Mapenzi kilio, nenda kaulize mwenzio wewe. Hii dunia wanasemanga dunia ni mviringo. So guys, leo ni leo. Na leo mimi sijui ni kwa nini nimepatana na sad story. Na hiyo kitu bado inanisumbua. Alafu sasa bado mambo inaendelea kujitokeza. Mambo inaendelea kujitokeza. Mnaona niko rooftop. Chenye nimefanya nikuwe hapa ni follow up kidogo tu. Juu kuna mambo ambayo inaenda kujitokeza, mambo ambayo inaendelea kujitokeza, ambayo hatufai kuyapa maji, ambayo hatufai kuyaona tu yapite na tunyamaze. Sababu yule msichana ambaye alikuwa shule, after tumemaliza, hata sijamaliza mpaka 20 minutes, amenitafuta akaniambia kuna namba inamthreaten sana sana sana, na ako under threats. Ashaenda akachukua OB. Nimempeleka hapa akachukua hiyo OB. Lakini pia kuna mambo mengine tunasemanga mahali ambapo tunaweza saidia, tutasaidia. Mkubwa Frederick nimesema atamsaidia kama itawezekana. Hata ni yeye alikuwa amsaidie, lakini akaniambia kazi mingi. So serikali itafanya maneno yao, lakini wakiendelea kufanya upelelezi, mimi naomba tujue ni nini inaendelea, sababu huyu ni msichana wa shule. Hata alisema hataki kwenda kwa mama yake, alisema hataki kwenda hata nyumbani. Nikamwambia itabidi sasa aende cha nguvu ama anipee namba ya mama yake. Sababu ananiambia mama yake ni wale ambao wanaitangwa mofaya. Wale ambao akisikia kitu kidogo reaction yake si nzuri. Na lazima tusaidie huyu msichana. Hata tunaweza ita mama yake wakuja tujue ile njia ambayo tutatumia ku pass the message kwake. Ili yule mtoto aendelee kuwa na amani. Sababu nawaambianga ukiwa na peace of mind hiyo inatosha. Na yakitendeka kuna mambo ambayo yanaambiwanga maji yakimwagika hayazoleki, si ndio? Kwa hivyo ishakuwa hivyo tena, hatufai kumuonyesha ya kwamba it's a big deal. Yes, sisi tunajua ni a big deal, lakini mtu kama huyo haitakangi unamuonyesha maisha yameisha. Kwa hivyo ningetaka nimsaidie. Kuna idea nilikuwa nayo. Juu amesema ni mama nampigia. Hebu kuja, kuja. Sister. Usikuwe na mambo mingi. Keti hapa. Hiyo namba hebu kwanza nipe. Nikuweke hii tafadhali. Unasema inakupigia simu. Amesema nini? Amekupigia mara ngapi?
Imefika mara ya nne akinipigia.
So anakikwambia nini?
Ananiambia nitokane na bwanake.
Na si ushatokana ama kuna shida nyingine?
Sijui shida yake ni nini.
Na si ungemwambia tu mshatokana ama?
Nimemwambia lakini anisikii.
Uko sawa? Yangu inasikikana. Yangu sidhani kwa shida, kuna vile nimeiweka. Upepo inatoka na nyuma. Ama tubadilishe hapa.
Uko sawa?
Ni sawa sawa. Amekwambia tu uache na bwana yake tu hivyo, ni hivyo.
Yeye ananiambia niachane na bwanake, alafu anaongea kama anataka kutusiana, na sasa mimi nimeshindwa ni mublock. Nikiblock ataona naendelea tu kupush na bwanake, na mimi nishatokana na huyo mwanaume.
Ni mambo gani anaongea kama matusi? Imesema anaongea kama matusi.
Unajua kuna vile mtu anaweza kuongelesha mara anakuambia we ni malaya, unataka kumpokonya bwanake. Sasa mimi sitaki kukubishana na yeye, nikafanya tu kunyamaza.
Ama ni huyo jamaa anapewa wasichana simu wakwambie hivyo. Ama wewe umemsikia aje ama umemsoma aje?
Mimi nimesikia kama ni bibi yake, lakini si yuko sure kama ni yeye. Kama ni huyo mwenye nilikuwa nakaa na yeye ndiye ametumia trick. Sielewi.
Alikuwa na bibi venye ulikuwa unajua.
Mimi sikuwa najua kama ako na bibi.
Hauko unajua kama kuna bibi. Ulikuwa unasema ni wewe mtu wake.
Nilikuwa nasema tu ni mimi.
Ushaienda kwake? Unajua mahali anaishi?
Si kuenda kwake, kama ni kuenda tulikuwa tunaenda kwa nyumba, tunakomboa nyumba, tunaenda hapo, tunakaa like 2 days.
Oh, hakuwahi kukupeleka kwake nyumbani.
Ah ah.
Na unajua majina zake ama unamjua tu hivyo juu juu?
Mi sijui majina zake, sijui watu wa kwao.
Ulikuwa date mtu mwenye hujui majina yake ama?
Majina yake si
Oh, si huyo mama nakuuliza. Nakuuliza majina yake, si unajua yote full ya huyo jamaa, si unamjua? Sawa. Yaani unataka kusema hujui majina yake ama unasemaje? Majina ya Eh?
Twende pale. Twende pale.
Oh, tuende pale. Kunanyesha na upendi maji.
Hata si mimi.
Oh, ni kamera.
Mimi naweza kosa kuoga manze.
Kuja kuja madam. So unauliza aje? Majina ya huyo kijana unaijua? Eh?
eh.
Majina yake unaijua?
Eh.
Anaitwa nani?
Una
Ati jina kwani ako na majina real na zingine fake?
mi namjua majina ya ID anaitwa Edwin Kamau.
Eh? Edwin Kamau.
Eh.
Eh, mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Mgikuyu.
Ehe. Edwin, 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 mahali ulipo, hiyo si haki. Na ambavyo umefanyia huyo msichana si vizuri na haikubaliki kamwe. Mungu akuone. Pole mama, usijali, sawa? Eh, tunasemanga ni maisha, si ndio?
Mimi sina shida juu sasa ishafanyika.
Eh. Eh. Ni yeye bado anapiga mpaka saa hii huyo mama.
Kama ni yeye sasa sijui. Ni kama ametumia namba mpya. Sielewi ni yeye ama ni nani.
Hebu tufike studio. Tukifika hapa studio ieleweke vizuri, si ndio? Na hiyo karatasi imepewa. Unaona hiyo karatasi imepewa? Inaitwa OB. Hiyo usitupe. Hiyo itakusaidia sana. Keti hapa. Hapa ni studio yetu na hapa ndo tunakuanga.
Asante.
Sawa?
Haya.
So nilikuwa nauliza swali. Umesema unajua majina yake yote ya Kiingereza. Haya yake ya ID. Edwin.
Namjua. Anaitwa Edwin.
Unajua mahali anaishi?
Najua sijui mahali anaishi lakini kuna nyumba yenye tulikuwa tunaenda. Tunakaa hapo sasa kwake wenyewe sijai kanyanga kwake.
Hebu nisaidie hiyo namba yenye inakupigia. Niweke hapa hiyo namba. Niwekee hiyo namba ambayo inakupigia hapo. Umesema ni mzee ama ni?
Ni kijana.
Na huyo mwenye anakupigia ni nani?
Huyo ni mama, mwenye ananipigia ni mama.
Oh. Mwenye anapiga ni mama. Ni hii. So alafu nikuulize. Nimesikia ukisema hutaenda nyumbani. Hutaenda nyumbani, sasa maisha yako yatakuwaje? Wewe ni kasichana kadogo. Wewe ni kasichana ambako kanaanza maisha.
Sasa chenye nitafanya kama nitaenda kwa rafiki yangu nikaekaa hapo, alafu kutoka hapo nitajua chenye nitafanya juu sasa sina otherwise. Nyumbani siwezi kanyanga, madhe anakuanga moto sana, siwezi make kuenda huko.
Acha nikwambie kitu. Wanasemanga east or west, north or south, home is the best. Unaona? Mimi naelewa state ambayo unasema, lakini after all watajua. Unaona? Mimi hata nilikuwa naomba labda hata uko na namba ya mama yako. Naweza hata nipe, unaweza nipe pia hiyo. Nimuite hapa pia yeye akuje.
Hapana, mamangu siwezi peana namba yake, anakuanga mbaya sana.
Eh? Nitaongea na yeye na mimi najua venye nitaileta.
Hapana,
Hata hakuna kitu hata kitu atafanya nini.
hapana, hapana.
Niambie, nipe namba ya mama yako.
Madhe siwezi kubali, ataleta maneno mingi.
Nitaongea naye vizuri. Nitaongea naye vizuri. I promise you.
Hapana, hapana. Kwanza saa hii anajua niko shule, alafu asikie niko studio nimepatikana na bwana wa wenyewe.
Sitamwambia hivyo, kwani naweza enda kuambia mama hivyo? Nitajua venye nitakuja niongee na mama. Unaona?
Hapana.
Tafadhali.
Namba yake siwezi peana.
Lakini utakuwa safe mahali utaenda. Umesema utaenda kwa kina nani?
Nitaenda kwa best yangu nikaekaa hapo, anaitwa Lois.
Anaitwa nani?
Nikaekaa hapo alafu nitajua mbele hapo nitajua chenye nitafanya juu sasa nyumbani hakuna amani, hakukaliki.
Sasa hiyo Lois utamwambia yeye ama utaenda unyamaze tu?
Sitamwambia.
Sawa, namba ni hiyo, si ndio? Lakini ingekuwa vizuri ungeitikia tuongee na mama vizuri tu. Nimpigie, nimuite, tuongee na yeye. Na mimi najua utasaidika.
Siwezi kubali. Mamangu angejua hizo maneno angeleta shida.
Ati umesema huyo mwanamke anakupigia na kwambia nini na nini na nini?
Huyo mwanamke amenitishia sana. Hata kuna saa hii amenipigia tena akaniambia amenipea 3 hours. Nitaona chenye kitatokea. Sasa sijui 3 hours zikiisha itakuwa aje. Na ngoja tu.
3 hours. Na wewe unasikia ni mwanamke.
Nimesikia ni mwanamke.
Na akakwambia yeye ni bibi yake.
Yeye ameniambia yeye ni bibi ya Edwin.
Hebu nisikie. Hata amefaa vizuri. Unajua hiyo by the way ni hatia. Hata anaweza kuja na kujiwe hapa. Sababu simesikia polisi wamesema ati atatafutwa, ati watafuata. Tunaweza muita hapa, tuite hao polisi.
Acha nikuandalie hapa.
Nipige leo, napiga na hii line yako. Nipige na simu 2 ama simu 1?
One.
Yenye imeandikwa, unajua tu yako inakuanga 1. Hiyo ya juu ama ya chini?
Hiyo yenye ni blue. Kuna ya purple.
Sawa. Oh, sawa sawa. Line 1. Acha nijaribu kumpigia nisikie. Kwani haingii? Akipiga tu hivi anakata. Si ni ya 794.
Ni hiyo.
Have insufficient balance. Press 1 to redeem Bonga Points.
Unanichekelea Tycoon juu ya nini? Juu ya credo. Unanichekelea Tycoon na ni wewe umefanya. Na ni yako, simu ni yako na umenidanganya iko na credo. Acha nikope, nitakulipia hiyo 20 bob. Kiasi tutampigia, usijali, sawa? Usikuwe na shaka.
Nimekwambia line 1 bro.
Eh? Online 1. Ona itoi iko hapo kwa papo tu. Si ndio?
Unafanyanga hivi. Unafinya hapo, alafu unafinya hapo.
Oh. Acha tumpigie.
The number you have dialed is not in service. Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Hii ndio nasema inakupigia.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Imekuwa ikinisumbua sana.
Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Hebu unaweza umerekodi hizo audio ama hii haina memory.
Sija record.
Lakini uko sure amekupigia na akakutishia. Lakini huwezi kuwa unadanganywa na kwenda pale police station. Ni sawa, ai ona ati you attempted imerudi tena. Kwani hii namba wanaifanyia nini?
Ni hiyo simu yangu si zingine naachilia network.
Eh? Hii simu si rahisi kutumia.
Ni Samsung.
Ni Android.
Ni Samsung bado.
Au kanika papo tena kako.
Unafinya hapa.
Wapi hapo? Unajua mimi ni Sulana.
Keypad. Nafinya hivi.
Na si hiyo namba nataka.
Alafu ni gani?
Nataka ingine.
Unataka namba gani?
Hii. Hii ndio ya huyo mtu.
Hizi hii. Unaipiga kwanza. Finya hivi.
Shukran. Nimeona imesema nini? You attempted.
Ni Android manze, unajua ni ngumu kutumia Android.
Ndio hiyo. Ni kama
Hello.
Hello.
Hello, yes.
Hello.
Hello?
Uko salama?
Niko poa. Nani?
Naongea na nani?
Wewe si ndio umenipigia? Kwani wewe ulikuwa unapigia nani? Tuseme kenye unataka, wewe umepiga simu ulikuwa unapigia nani?
Mimi nafanya kazi katika radio station.
Ati unafanya kazi katika?
Radio station.
Ehe.
Ndio maana nilikuwa kwanza nataka kuconfirm jina yako. Nijue kama ni ukweli ni wewe mshindi wa hizi pesa. Nataka nisikie tu jina lako.
Ati pesa.
Nimepewa nambari yako. Nikaambiwa kwamba ni wewe mshindi wa 500,000 Kenyan shillings.
Wa mshindi wa pesa. Woo, Gai, majina anaitwa Maureen.
Unaitwa Maureen nani?
Maureen Adhiambo.
Hizi pesa unaweza taka kuwekewa kwa simu?
Naweza wekewa kwa simu ama kama mnataka niwatafute naweza watafuta. Nimefurahi sana.
Unachezanga loto?
Nachezanga loto, hata huwa najaribu, nimejaribu lakini sijawahi shinda. Kama nimeshinda leo naweza furahia sana.
Kama leo umecheza?
Nilikuwa nimecheza asubuhi, huwa nacheza tu mara moja moja nikijaribu bahati.
Sawa sawa, asante sana. Hata si 500,000, ni milioni 1.
Wow, Mungu anakujanga hivyo. Hata niko na shida na pesa sana. Nitawapata wapi ama mtanitafutaje?
Hiyo hela sababu haiwezi ingia kwenye simu, haiwezi toshea kwenye line. Si unajua line inabebanga 500,000.
Najua hivyo.
So sijui kama naweza kuwekea hiyo 500,000, hiyo ingine ukujie.
Hakuna shida, hata ukiniambia saa hii
Ama kujia tu zote, kujia tu zote.
niwapate wapi? Unaweza niambia mahali mko haki niwapate, kwa sababu nafurahia sana.
Na kutumia location uweze kufika mahali pale, upokee hela zako, na tutakupee askari ambaye atakupeleka mpaka nyumbani sababu ya hiyo pesa.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Haya, asante, asante. Na kutumia location ukuje.
Haya, sawa. Haya, nagoja.
Huyu ni yeye alikuwa na hiyo sauti ni yenyewe.
Hiyo sauti ni yake.
Ngoja, ataamini, wewe usijali. Si wewe uko na OB na si uko na hiyo karatasi. Atakuja kukujia pesa, mimi najua hivyo. So usikuwe na shaka, utulie. Na sijui sasa hiyo story yako ya mama umesema aje? Mimi nataka namba ya mama.
Hapana, namba ya mamangu siwezi peana.
Nipe namba ya mama. Mimi nitakusaidia venye utaweza kuongea na yeye.
Siwezi. Siwezi.
Kwani unamuogopa aje? Kwani your mom ni mkali?
Mkali sana. Kwanza angejua hiyo story hata sijui, ndio maana nakwambia hata nyumbani siendi.
Hapana, nyumbani nayo utaenda.
Siwezi enda.
Hata ilipelekwe sasa na polisi akupeleke. Hawezi, hakuna mtu ambaye anafaa kukupiga ama kukudhulumu sababu ya hiyo hali. Unaona? Na usione umechukiwa ati ama kuna mtu ako na shida na wewe. Na kwani hii tai, hii ni tai ama ni kamba?
Hiyo sio shida yako.
Madam uko na ukali hata na mimi. We, ni sawa, tutamgoja. Chani tumgoje. Ndio akifika tuanze kuona nia yake ilikuwa gani. Na tumuulize ni kwa nini anakuambia hivyo. Hafai kuwa na kuthreaten. Hata namba yake unafaa block by the way. Ama kwanza si block.
Sitaki kumblock.
Ndio tuone venye anapanga, si ndio? We, asanteni. So guys, achani tugoje huyo mwanamke akujie pesa yake milioni 1, si ndio? Be tuned, kaa hapa tusikize, watch, comment, subscribe, everything, si ndio? I salute you.
Unaona je bro, tuweke CCTV ama akikuja tu nikae rada, si ndio?
Weka CCTV. Wewe ungeweka ile CCTV akikuja sione.
Sawa.
Hata hiyo kamera unafaa uiondoe hapo.
Sawa.
Sawa sawa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.